Tusimame.
Tutangaze Injili yake Bwana wetu. Iende mbele.
Wakristo wote tusimame.
Tutangaze Injili yake Bwana wetu. Iende mbele.
Iende mbele.
Injili, iende mbele. Injili yetu, Injili, iende mbele.
Iende mbele.
Injili, iende mbele. Injili yetu, Injili, iende mbele.
Nyora gwatoire live ngokoroma. Goika invite abanto basoe community atarachaka. Tera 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 na eriogi abanto ng'otibi ime more.
Walifurahi sana waliponiambia, walifurahi sana waliponiambia, nyumbani mwa Baba twende, nyumbani mwa Baba twende, nyumbani mwa Baba twende, nyumbani mwa Baba twende. Nitakushukuru kwa moyo wangu wote, nitakushukuru. Mbele ya miungu kuimbia zaburi, nitakushukuru. Nalifurahi sana waliponiambia, nalifurahi sana waliponiambia, nyumbani mwa Baba twende, nyumbani mwa Baba twende, nyumbani mwa Baba twende, nyumbani mwa Baba twende.
Haleluya, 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 haleluya.
Terachaka, tindachaka kobwata.
Kristo milele na milele. Karibuni kwa misa takatifu wapendwa. Leo ikiwa ni Jumapili ya 19 ya mwaka, Mama Kanisa anatualika tuwe watu wa imani, na tunapokuwa watu wa imani, Kristo ndiye njia, ndiye tumaini letu, ndiye wokovu wetu. Atushike mkono, atuinue kutoka mahala ambapo tumeanguka, atuinue kutoka mahala ambapo tunazama, ili atutie nguvu tuendelee kumwabudu. Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba, ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Ndugu zangu, kuna wakati ambapo katika maisha yetu ya Ukristo tumepoteza imani, tumepoteza tumaini. Basi tumulilie Yesu Kristo kwa kujuta dhambi zetu na tumuombe atusamehe ili tustahilishwe kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, mniombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Tukipiga makofi tuna dance tafadhali. Tunawaka chiko mikono monika. Ha? Make the whole body to move. Tunapiga makofi tukicheza. Vijana wetu wakuje hapa mbele, akina mama tusonge nyuma. Akina mama tusonge nyuma, vijana waingie hapa mbele.
Kina mama hilo msonge nyuma, vijana waingie hapo. Kiara kile chaichwira, vijana waingie hapo mbele. Nyuma ya kwaya vijana waingie hapo. Abamura bali muri maga na abaisike muri magari, tunaingia hapa tafadhali. Abarai tokonyane. Vijana wavulana kwa wasichana wako pale nyuma, tuingie hapa mbele. Kina mama wasonge nyuma. Abagaka bali muri gati ya ero togende rogoro. Tuingie kwa wazee huko juu, kwa vijana waingie hapo. Kina mama waingie hapo, vijana waingie hapa. Tuombe. Tuweke mikono yetu vizuri na tuangalie tuombe. E Mungu Mwenyezi wa milele, kwa kufundishwa na Roho Mtakatifu tunathubutu kukuita Baba. Uikamilishe mioyoni mwetu roho ya kuwa wanao, ili tustahili kuingia katika urithi tulioahidiwa. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Abana baria bake bisusu biria chuo cha mwezi, upatie wengine nafasi hapo. Bisusu kuja hapa mbele.
Inasonga mbele, inasonga mbele.
Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha kwanza cha Wafalme. Siku zile Eliya alifika Horebu, mlima wa Mungu, akaingia pango na kulala ndani yake. Hapo neno la Bwana likamjia. Bwana akamwambia, toka nje ukasimame mlimani mbele ya Bwana. Na tazama, Bwana akapita. Upepo mwingi wenye nguvu ukaitikisa na kuipasua miamba, lakini Bwana hakuwapo katika upepo ule. Baada ya upepo likaja tetemeko la nchi. Lakini Bwana hakuwemo katika tetemeko lile la nchi. Na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto, lakini Bwana hakuwemo katika moto ule. Baada ya moto kukawa na sauti na upepo mtulivu. Eliya aliposikia sauti hiyo, akaufunika uso wake kwa nguo zake, akatoka na kusimama kwenye lango la pango. Neno la Bwana.
Zaburi ya kuitikizana. Kwa maneno tutasema: utuonyeshe wema wako, ee Bwana, utuletee wokovu wako.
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 Utuonyeshe wema wako, ee Bwana, utuletee wokovu wako. Ninasikia anayosema,
Katika Kristo. Sisemi uongo. Shahidi wangu ni dhamiri yangu inayoongozwa na Roho Mtakatifu. Nina huzuni nyingi na moyo wangu una maumivu daima. Ningependa kulaaniwa na kutengwa na Kristo kwa ajili ya ndugu wenye damu moja nami kama ingewafaa. Hao ni Waisraeli. Kwa hiyo wamejaliwa kuhasibiwa, utukufu, agano, kupewa sheria, ibada na ahadi. Mababu ni wao, na hata Kristo ametokea kwao kadiri alivyo mwanadamu. Ndiye yeye aliye juu ya yote, Mungu, na kutukuzwa milele. Amina. Neno la Bwana.
Ninamngoja Ninamngoja Bwana, roho yangu inamngoja na ninalitumaini neno lake. Haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo. Baada ya watu kushiba, Yesu aliwahimiza wafuasi wake wapande mashua na kumtangulia kuvuka hadi ng'ambo, yeye akiwaaga watu. Baada ya kuaga watu, alipanda mlima peke yake kusali. Kukawa jioni, naye alikuwako huko peke yake. Wakati huo chombo kilikuwa maili kadhaa mbali na pwani, kikisongwasongwa na mawimbi, kwa maana upepo ulikipiga. Wakati wa zamu ya nne ya usiku, aliwakaribia akitembea juu ya bahari. Wafuasi walipomwona anatembea baharini, walifadhaika wakasema, ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu akawaambia, tulieni, ni mimi, msiogope. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, Niamuru nije kwako juu ya maji. Naye akasema, njoo. Petro akashuka mashuani, akamjongea Yesu akitembea juu ya maji. Lakini alipoona uvumi wa upepo, aliogopa, akaanza kuzama. Akapiga yowe akiita, Bwana uniokoe. Mara Yesu akanyosha mkono, akamshika, akamwambia, hewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Nao walipopanda chomboni, upepo ulitulia. Watu waliokuwa chomboni wakamsujudia wakisema, hakika huyu wewe u mwana wa Mungu. Injili ya Bwana. Wakristo wapendwa, na washukuruni kwa kuja kwa misa kwa wingi, watoto wetu wakiwa wameanza likizo. Ni furaha kwetu ya kuwa tumewapa watoto wetu mwelekeo, tumewafunza watoto wetu imani, kama vile mnaona wanakimbia kuja hapa mbele ili waweze kukaa karibu na Kristo Yesu katika altari yake. Asante kwa walimu wanaowalinda watoto hawa. Watoto, Yesu anawapenda. Sema asante. Yesu anawapenda. Na nyinyi mpende nani? Na nyinyi mpende Yesu. Na nyinyi mpende Yesu. Na leo katika somo letu la Injili, Yesu anatuambia mtulie. Mfanye nini? Kama watoto mfanye nini? Mtulie, msiwe na woga, msiogope chochote, mkae karibu na Yesu. Na Yesu anakushika mkono. Yesu anafanya nini? Ananishika mkono. Sema Yesu ananishika mkono. Sema Yesu ananishika mkono. Yesu ambaye anakushika mkono anataka akuongoze, anataka akulinde, anataka akulee vizuri, anataka akulishe vizuri kwa neno lake na pia kwa malezi ya wazazi wetu. Umesikia watoto? Hiyo ndio safari yetu ya imani. Hiyo ndio safari yetu ya imani. Sasa watoto tuseme asante Yesu kwa kunishika mkono. Sitaogopa kitu. Very good. Kwa hivyo Wakristo wapendwa, somo letu la kwanza na la Injili linaongea juu ya imani. Na tukitazama maisha ya Waisraeli, tukitazama maisha ya Waisraeli wakati wa nabii Eliya, Waisraeli walikuwa utumwani na walikuwa wanaonywa na kufunzwa na kuelekezwa na nabii Eliya ili waweze kufahamu njia za Mwenyezi Mungu, ili waweze kufahamu sheria za Mwenyezi Mungu, ili waweze kufahamu amri za Mwenyezi Mungu. Lakini Waisraeli ambao walikuwa wanaliliwa na waliokuwa wanasaidiwa katika maisha yao hawakuwa tayari kuitikia mwito wa Mwenyezi Mungu. Na sasa Eliya Amefika mahali analia. Elija analia kwa sababu ya ugumu wa nyoyo za Waisraeli, kwa sababu ya akili zao pumbavu ya hawa Waisraeli. Na ndio maana tumesikia Eliya sasa imefika wakati ambapo anataka kukata tamaa. Eliya anataka kukata nini? Kwa sababu gani? Kwa sababu Waisraeli walikuwa wapumbavu. Waisraeli walikuwa nini? Mtu ukiitwa mpumbavu maanisha hautumii akili yako vizuri. Hautumii akili yako vizuri. Umetie metwe unachikara. Umetie metwe una gentoki. Muligele mara kama tubuomia omotu buna enkara. Ekero okuomia omotu buna enkara aye n'omupumbavu. Aye nakyo korokwa. Inamaanisha hauko tayari kusoma, hauko tayari kurekebishwa, hauko tayari kujifunza ili uanze upya. Na kwa sababu hiyo Waisraeli waliweza kumuudhi Eliya, na Eliya akaudhika na wao, akakasirika na wao, akakata tamaa. Sehemu ya pili ya Waisraeli, zaidi ya kuwa wajinga, walikuwa watu ambao hawakuwa na imani. Imani yao ilikuwa haba, kwa sababu walikuwa wamefunga nyoyo zao na mioyo yao ilikuwa migumu, kwa sababu hawakuwa watu wa imani. So ukiwa mgumu wa kutoamini katika maisha yako, unakuwa mtu ambaye katika njia za maisha yako mtu asiyekuwa na imani. Na mtu ambaye asiyekuwa na imani, huyu mtu si mcha Mungu. Waisraeli walijipata wakiwa si wacha Mungu. Waisraeli walijipata ambao sio watu wacha Mungu. Ndugu zangu wa Kristo, ndugu zangu wa Kristo, ni nini tunajifunza kutoka kwa nabii Eliya, kitabu chetu cha kwanza cha Ufalme? Ni kuwa sisi sote, mshike mwenzako mkono, usiwe mjinga. Usiwe nini? Kwa hivyo tafadhali tuepukane na ujinga. Ujinga gani? Ujinga wa kutoshika neno la Mwenyezi Mungu. Tusiwe wajinga wa kutokuwa tayari kufunzwa kwa neno la Mwenyezi Mungu. Tusiwe wajinga kwa kutoelewa na kufuata neno la Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunapokuja kanisani, tumekuja kanisani kuerefushwa, kufunzwa katekisimu na Biblia na maneno mengi ili tuweze kuwa werevu. Ndugu zangu wa Kristo wapendwa, mwangalie mwenzako, mwambie kuwa mwerevu. Kwa nini? Ili upate kuelewa neno la Mwenyezi Mungu. Na hivyo basi hata sisi wa Kristo katika nyumba zetu, wazazi muwe watu werevu. Mama usikize baba, baba usikize mke wako, ili familia iweze kukua kwa amani na mtu yeyote asikate tamaa kwa sababu ya ujinga wako. Halo? Wanawake waelewe na wawasikilize waume zao, na waume muwaelewe na kuwasikiliza wake zenu. Ndiyo hiyo njia ya uwerevu, ndio kutaweza kuwa na amani, ndio kutaweza kuwa na upendo, ndio kutaweza kuwa na maadili mema ikiwa wazazi wanaelewana. Kwa hivyo tusiwe nini? Tusiwe nini? Watoto mmekuja likizo, na wale wengine ambao mko nyumbani, msiwe wajinga. Unapokuwa mjinga ni wakati ambapo you disobey your parents. You don't listen to your parents. You become a fool because you are not ready to learn from your parents. So today more than ever, the Bible calls each and every one of us to be wise, to listen, to be understanding, and especially to comprehend what your parents are telling you. Ndio tunaweza kuepukana na ujinga. Kumbe kuelewa na kukubali kufunzwa na kukubali kuelekezwa ndio tunakuwa werevu. Vijana, pia kijana mwenzako kuwa mwerevu.
Ukiwa mwerevu lazima wasikilize wazazi wako, lazima ufuate mafundisho ya wazazi wako, lazima ufuate ya wakubwa. Tusije tukafikiria ya kuwa umesoma umefika form 4 uko university ya kuwa wewe ni mwerevu kwa sababu unajua kupress simu ya smartphone. Bado wewe ni ukiwa hautawatii wazazi wako wewe ni mjinga. Kwa hivyo mtoto ambaye ni mwerevu ni mwenye anawatii wazazi wake, ni mwenye anawasikiliza wazazi wake, na hiyo hali uletee wazazi wako amani na matumaini katika maisha ya familia. God is good. Mshike mwenzako mkono, mwambie lete matumaini katika familia yako. Lete nini? Katika shule lete nini? Katika kijiji na jumuiya zetu tulete nini? Tusiwafanye wenzetu kukata tamaa kwa sababu ya ujinga wako. Tusiwafanye wenzetu kukata tamaa kwa sababu ya ugumu wako wa kiakili na moyo. Tafadhali tuweze kurahisisha maisha ya kifamilia kwa kuweza kusikilizana, kuelewana, kupendana na kuelekezana katika njia zilizoadilifu. Ndugu wapendwa, that is the life. That is the call for each and every one of us, that we must embrace a life of virtue, a life of value, so that we are able to give each and every one of us hope. We need hope. Na hivyo basi kazi zetu ziwe njema, matendo yetu yawe mema, njia zetu ziwe njema, ili tuweze kuleta furaha na matumaini katika familia. Elijah baada ya kukata tamaa na kurudi nyuma, hakuenda katika familia yake, hakurudi mjini, bali alienda mlimani. Alienda mlimani kukutana na nani? Na Mungu, na kumweleza Mungu, hawa watu ni wagumu, hawa watu wamenisinya, hawa watu ni wapumbavu, hawa watu wamepoteza njia. Mimi nataka kuacha na kuelekeza. Basi alipokuwa mlimani alikuwa anaomba Mungu, akawa anamtokezea katika vuguvugu la upepo. Alimwona Mungu au hakumwona? Hakuwepo. Kumbe Mungu hapatikani kwa makelele. Mwangalie huyu mwenzako, Mungu hapatikani kwa nini? Ikiwa vijana wangu, wasichana kwa wavulana, mnadanganywa na hizi music zenye mmeweka kwa masikio, na hizi music zenye mnaenda kusikiza sijui kwa wherever you go, there is no God there. You are ruining your life. If you find yourself in clubs, you find yourself in the discos, you find yourself watching videos the whole night, hata ulali, Mungu apatikane hapo. Mwangalie mtoto mwenzako, kijana mwenzako, mwambie Mungu apatikane wapi? Hizi TikTok tunaangalia, mwambie Mungu apatikane hapo. Tafadhali tafuta nafasi uangalie Biblia angaa mara moja kwa siku, na hapo utamsikia Mungu, utamuona Mungu na atakuelekeza. Kwani mwate wote waamina? Ndugu zangu wa Kristo, maisha yetu tunaalikwa kwa Nabii Elijah ya kuwa lazima tuwe watu wa Mungu. Na Mungu Elijah akategea Mungu kwa mahali kulikuwa na moto, hakumuona Mungu, hakuwepo, bali Mungu alikuja mahali kulikuwa na utulivu. Halo, Mungu anakuja katika maisha yako ikiwa una utulivu. Ikiwa una utulivu utasikia sauti ya Mwenyezi Mungu. We are listening to many noises with a lot of disturbance, noise pollution, and that noise has drifted us away from the love of God, has drifted us away from the values, from a virtuous life. Therefore, Mungu anaonekana, anakuja mahali kuna utulivu. Kwa hivyo, Wakristo wapendwa, ushike mwenzako mkono, mwambie kuwa mtulivu. Naishi kwa mazingira yaliyo matulivu. Tafadhali tuishi Mazingira yaliyo matulivu, na tutamuona Mungu na tutamsikiza Mungu. Therefore, a call for each and every one of us, let us be calm and let us live in a serenity environment, an environment that is tranquil, and an environment that is solace. For us to find solace, we must find ourselves in an isolated area where we are able to communicate with God and God communicating with us. God is good. Kwa sababu hiyo Mwenyezi Mungu ataendelea kukua nasi, kutembea nasi, kuishi nasi, kutuelekeza katika njia zilizo takatifu. Watoto, ambia mtoto mwenzako, Kristo nishike mkono. Ambia Kristo nishike mkono. Ili usije ukaanguka katika mahala ambapo ni pabaya. Wakristo wapendwa, Zaburi imetuambia nini? Zaburi inatuelekeza ya kuwa Mungu ndiye tegemeo letu, ya kuwa Mungu ndiye ambaye anatuonyesha njia adilifu, ya kuwa Mungu atatuleta katika wokovu. Wakristo wapendwa, somo letu la pili, Mtakatifu Paulo akiongea na Warumi anaongea nasi pia, anatuambia nini? Ya kuwa wewe na mimi maisha ya zamani tulikuwa tumelaaniwa. Muligire kama bogima amenyete obogima bukoragererwa, obogima bw'emechando, obogima obokomu, obogima bw'omosunte. Korende bono twensi twarorire ogotorigwa ase obogima bwaito. Korende twensi twanyorire ogotoreka ase obogima bwaito. Ekero Yesu Kristo akwete ase omosalaba na ase ogokwa kwaye agasiria oborimo, agasiria ayarenge amabe, ine otorangeirie tonyare koba ekiorokererio ki'obuya bwaye na amabera aye. Orogendo rw'orochenu, sisi sote tumealikwa tuwe mashahidi. Na kuwa shahidi, lazima tuwe shahidi wa yale ambayo tunayajua, ya yale ambayo tunayaamini, ya yale ambayo tunayaweka katika maisha yetu. Wakristo wapendwa, ni nini tunachoambiwa? Mwangalie mwenzako, mwambie ondoa huzuni, usiwe unalia, bali kuwa na matumaini. Na tunapokuwa na matumaini, Kristo Yesu ndiye tumaini letu. Tumaini letu ni kwa maana tumaini kwa maana ana uwezo wa milele. Yeye ndiye mwanzo zima. Tumaini. Wapendwa, wengine wetu tulipokea laana, wengine wetu tulipokea laana kutoka kwa wazazi wetu, lakini tukiweka tumaini letu kwa Kristo Yesu ambaye alisulubiwa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, akavunja laana zote. Na akivunja laana zote, hatutakuwa na huzuni, hatutakuwa na kilio, bali tutakuwa na uzima wa milele. Kwa hivyo Wakristo wapendwa, yeyote ambaye anafikiria amebeba laana za wazazi, leo hii ningependa nikuhakikishie, ukimtumainia Kristo, umlilie Kristo, umwamini Kristo, hizo laana zote zitaondoka na utabarikiwa katika maisha yako kwa sababu ya damu yake aliyomwaga msalabani na akatuwekea wokovu wa maisha yetu. Wapendwa wa Kristo, kadiri ya ubinadamu wetu tuishi kwa neema ya Mwenyezi Mungu, tuishi kwa neema ya Mwenyezi Mungu, na hii neema ituongoze, itufunze, tusiwe wajinga, bali tuwe werevu kwa neno la Mwenyezi Mungu. Na ndio maana Mtakatifu Jerome anasema hivi, yeyote ambaye ajui Biblia Neno la Mungu, huyo ni mjinga. Lakini yeyote ambaye anajua neno la Mungu na kuelewa neno la Mungu, huyu anamjua Mungu, anampenda Mungu na anamtumikia Mungu. God is good. Wapendwa, kwa sababu ya haya matumaini na imani na maisha maadilifu, Yesu Kristo anakuja kwetu. Kulikuwa na halaiki la watu kama sisi vile tulivyo, watu wengi aliokuwa na wahubiria, watu wengi aliokuwa na waponya magonjwa mbalimbali, watu wengi aliokuwa nafukuza mapepo machafu. Na hawa watu walikuwa wanamzingira siku kwa siku, mchana na usiku. Lakini kuna wakati alikuwa anahitaji yeye mwenyewe awe peke yake, na ndio maana akaambia wanafunzi wake, nendeni, ingieni chomboni tukaende. Na akabaki akiwaaga watu. Alipokuwa anawaaga watu, alipomaliza akapanda mlimani kwenda kufanya nini? Kwenda kusali. Talichingere na chinde kuligia, tali omusango chinde kulia, akagenda ogaraki. Abakristo baminto nyora ribagarigia ayibweko monyene, ayibweko monyene bene kurasaba. Tafadhali find your time on yourself, on your own, and please spend that time with God. It is a valuable time. It is a time that is treasured, and it will empower you. It will help you to be able to defeat the powers of darkness. Wakristo wapendwa, kigango kera yomoito arigiri ibaga yokogende getunugoro tujogokora ki buna bono twensi twachira ase enyomba eye, eye negetunwa kia Nyasaye. God is good. Aiga ase tore negetunwa kiang'o ekero twachira tiga tosabe. Kinachotuleta hapa ni maombi, na tuwe watu wa maombi, tuwe watu wa sala. And if at all in your life you've never known how to pray, please spend a lonely time with God, and God will teach you on how to pray. Abana bange, vijana wangu, wasichana kwa wavulana, tumekuja likizo. Let us run away from the chaotic world, from the chaotic community, from the chaotic families, and let us find solace with God, with Christ in the church. And this is where we belong. Mwangalie mwenzako, this is where we belong. And therefore be proud to identify yourself with the church. Identify yourself with the church, with the values of the church. You find happiness, you find solace, you find serenity in this environment where you are with God. Na ekero Yesu Kristo akorete gusaba abang'ina ase abagaka emechando tubwate nyomba, amakongo tubwate nyomba, enchera tokona kuomana na kwemicherana na gotogonyerana na komogorerana nyomba kurigererio morakomo tiga toche kanisa, tiga toche araria ekero igwete biagosambire nka ninchwo arari tebio morakomo gaki tiga toche kanisa. Ekero biokire toicharari, ekero biasambire toicharari, ekero biarigisire toicharari, egere tonyora omorembe amo nang'o na Nyasaye naigwe ekerero kiao, Nyasaye nagotinya marigao ekero ogocha asare nere nakomorembe, nere nagoichorie nogosemeria ase enkoro yao, egere tokumoyo omanye ng'a Nyasaye noaramo naye. Baada ya hapo Yesu akawa anatembea juu ya maji, na mitume walikuwa wameenda mbali, na alipokuwa anatembea wakafikiria huyu si bali ni wingu, huyu si binadamu bali ni wingu. Lakini akawaambia mimi ni yeye. Mimi ni nani? So tukija hapa kanisani, Kristu anatuhakikishia kuwa yeye ni yeye anayeongea nasi kupitia kwa neno lake. Yeye ni yeye ambaye anajidhihirisha katika Ekaristi Takatifu. Wakristo wapendwa, tunahitaji imani tuweze kumtambua ya kuwa ni yeye. Tuko hapa kanisani, Hebu siku hii ya leo, kama hujawahi mtambua Yesu Kristo, umtambue ya kuwa ni yeye anayeongea nasi. Kwa mahubiri nayo yahubiri, ni yeye anaongea nasi. Obo maene Yesu agototebia nere. Aseigo urigere morekomo akimoremie motebi toba nobwoba. Usiogope, usifanye nini? Don't fear. We are in his presence. Christ assures us, I am he, I am the one. Don't fear. Kwa hivyo ndugu zangu, yeyote ambaye anakuwa na uoga kwa kuja kanisani, yeyote ambaye anakuwa ameshurutishwa kutoka nyumbani ama njiani kwa kuja kanisani, tafadhali tufahamu ya kuwa tumekuja kukutana na yeye, sio Father Lucas. Tumekuja kukutana nani? Yeye ni nani? Yeye ni Yesu. Tumekuja kukutana na Yesu, sio kukutana na Father Lucas. Tunakutana na Yesu kwa neno lake, tunakutana na Yesu kwa Ekaristi Takatifu. Ndugu zangu wa Kristo, tujiandae vema tukutane na nani? Jambo la tatu katika Injili, Yesu ambaye alikuwa ni yeye anatulinda, anatuongoza, anatuangazia, anatuondolea uoga ili tuweze kusimama imara katika imani yetu. Jambo la tatu, Petro anamwambia Bwana, kama ni wewe niite nije kwako. Na Yesu akamwambia fanya nini? Njoo. Na alipokuwa anakuja, kwa sababu ya upepo na mawimbi, Petro alitetemeka. Petro akatia shaka. Petro akawa na woga. Na alipokuwa katika hiyo hali, alianza kufanya nini? Alianza kuzama. Mwangalie mwenzako, unapitia mengi. Ha? Unapitia nini? Kuna mashaka katika boma lako, katika maisha yako. Kuna mengi ambayo yanakusumbua. Abange baito togwetera makomu. Abange baito togwetera makomu ase ng'encho okwegena gwaito. Abange baito togwetera makomu ase nyomba. Ebe no mosacha, otoraire ng'a abakungu boka bagwetera makomu, lakini abakungu mbara bagosibia abasacha obororo. Halo? Bakungu mbari abagosibia abasacha obororo. Paka nonye na abana bakuming'a, oyo tata bono gochanduga. Oyo mokaye gose mokungu onde bono tata anyorete korwande. Tafadhali abang'ina aba morigerie omong'ina oyo morekamo, tiga gosibia omosacha obororo. Tiga gosibia omosacha ogetoki. Abagaka mora tiga gosibia omokungu ogetoki. Abaibori mora tiga gosibia abana banyu ogetoki. Abana mora tiga gosibia abaibori obororo. Amakomo aya togwetera iga are emerindo. Ebe emerindo y'enchara, ebe emerindo y'amakweri, ebe emerindo y'amarwaire, ebe emerindo y'ebiti n'ebinyoro, ebe emerindo eyo togwetera ase obogima bwaito. Abande nkobuna bare amaremo, abande nkobuna bare chimbago, abande nkobuna bare chibese, abande nkobuna bare chiombe, abande nkobuna bare chisuguri, abande nkobuna bare ching'eni, abande nkobuna bare chingoko. Emeremo eye emechando yonsi togwetera, mobwate okoboko imore kwa motoku moyo. Tigwoboa morangeri ng'o? Morangeri Yesu, na Yesu nakobwata okoboko. Na ekero komorangeri Yesu akobwata okoboko, rema tenena boronge ase obogima bwao. There are many frustrations. We go through certain pains, certain sufferings. Some of the young people go through depression. Our parents, some of them are through depression. Please, my dear God's people, today more than ever, let these things of the earthly not worry us. Bali tumtumainie Yesu Kristo na tumuite Yesu, nishike nini? Ninazama. Yesu nishike nini? Tafadhali usizame, wacha Yesu akushike mkono na atakuinua mahali ambapo unaanguka. Atakuinua kwa yale ambayo unayapitia na utayashinda, na utashinda pamoja na Kristo Yesu. Ndugu wa Kristo, tusife moyo. Christ is your hope. Christ is your hope. And therefore, those of you who have given up, today more than ever, mwangalie mwenzako, don't give up. Mwambie tena, yes, shikilia mkono wa nani?
Kwa Yesu, na Yesu atakuinua, na Yesu atakuinua, na utasimama kwa jina la Yesu, utashinda maovu, na utasimama kwa jina la Yesu, utashinda yale unayoyapitia, na utasimama kwa jina la Yesu, utakuwa na matumaini. Jambo la nne, alipoingia chomboni, wote walimtambua na wakamsujudu. Wote walimtambua na wakamsujudu. Baria bonsi barenga ase obwato ime bakamumanya, bakamukoraki, bakamusasima, bagatugama, bakamusasima. Abakristo baminto, ekero tuumerane na Kristo, tiga tumusasime. Lakini kogere kirisi geitu Katoliki getugocha togosoma tugutugama kumusasima Yesu Kristo. Tari gusasima fa, tari gusasima mibwekano, mibwekano teri kanisa ma oyo oraiga Kristo weko monyene ase Eukaristia Takatifu. Oyo oraiga Kristo weko monyene ase tabernacle ase omobere oye monyene. Aiga bosio bwaito n'omosalaba tobegete ore kiorokererio ing'a Yesu Kristo nabambetwe ase omosalaba. Ase iga Abakristo baminto, tusife moyo kila siku kwa siku, tumtambue na tumwabudu, tumtambue na tumwabudu. Ase igo abanchwa ba Nyasaye, nonye nekero togochandwa n'abaroki chinyomba chiaito, ebinyoro biaito, nonye nekero togochandwa n'abaibi ase ebinyoro biaito, tafadhali ntwoboa korende tomosemerie na kumwegena ng'o Yesu Kristo. Asayo nyama yayo ebirambauti bibi yarenge ororo, etoiga eri yarenge ororo, emerinde eri yarenge ororo, yonsi egakora ki? Tukiwa na imani na matumaini kwake Yesu Kristo, yale mavumbi na upepo ambazo ziko katika maisha yetu zote zitatulia, na zikitulia katika maisha yetu, walisema hakika huyu ni mwana wa nani? Hakika. That is a confession and a profession of our faith. Hiyo ni njia ya kukiri imani yetu ya kuwa hakika huyu ni mwana wa Mungu. Wakristo wapendwa, hakika, alo, tunapotazama wakati padri ameinua mwili na damu yake Yesu Kristo, tunapaswa kusema hakika huyu ni mkombozi wetu, huyu ni Kristo Yesu, huyu ndiye ambaye tunamuona katika Ekaristi Takatifu, ni yeye, yeye, yeye mwenyewe ambaye ni mkombozi wetu. Wapendwa, hiyo ndiyo safari yetu ya imani. Hakika huyu ni mwana wa nani? Hakika huyu ni Kristo Yesu ambaye ako katika maisha yetu. Kwa hivyo wapendwa, baada ya kutoka kwa mavumbi, sorry, kwa mawimbi makubwa na pepo chafu mingi kutoka mahali ambapo tumetoka, sasa tuko mahali ambapo tunatulia. Hebu tutazame kwa macho yetu na tuseme hakika huyu ni mwana wa nani? Katika Ekaristi Takatifu, hakika huyu ni Kristo Yesu, na tumpokee, atutulize, atuponye na atupatie matumaini ya maisha yetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na nchile Nyasaye Tata.
Na Yesu Kristo, Mwana wa Mungu, Mtakatifu, na Bikira Maria, na Ponsio Pilato, obambetwe ase omosalaba, okabekwa igoro y'amatuko atato, orure korwa ase abakure, orinete igoro ase ekaransa ase oboryo bwa Nyasae Tata, Omogobi kegima, korwa nere kwabeka n'abakure, nache ase Omoyo Mtakatifu, Eklisia Katoliki Takatifu,
Sala za waumini. Mungu hujitambulisha kwetu kwa njia nyingi, mara nyingine katika ukimya wa sala, mara nyingine wakati tunatazama katika dhambi zetu na katika hofu zetu kutokana na ugumu wa maisha. Kwa uaminifu wake Bwana daima anatusaidia na kutuonyesha upendo wa wema wake. Tazama hawa watoto wako ambao wanapitia mawimbi mengi katika maisha, imani yao inatetemeka, maisha yao maadilifu yanawekwa hatarini na mengi ambayo wanayoyapata. Leo hii vile tumekuja katika kanisa lako e Bwana, tunaomba utuzidishie imani yetu ili tuwe watu wa imani, tuwe watu wa matumaini tunapoendelea kudhihirisha Ukristo wetu kwa matendo mema na kwa yale tunayoyakiri. E Bwana, tunakuomba utusikie.
Kwa ajili ya Baba Mtakatifu wetu, maaskofu na wakero wote, ili wawe imara katika imani yao, wakitegemea kama Petro mkono wa Kristo ulionyeshwa kuwa endapo watashindwa. E Bwana, twakuomba. Kwa ajili ya Wakristo wote, ili kama Nabii Eliya watafute muda wa kuwa pekee na Mungu katika kimya na sala, wapate kukutana kwa kina na Kristo. E Bwana, twakuomba.
Ee Bwana, twakuomba utusikie.
Kwa ajili ya Wayahudi waliobarikiwa na Mungu kwa njia ya pekee, ili wapate utimilifu wa ukombozi na kuonya huruma kubwa ya Baba. E Bwana, twakuomba.
Ee Bwana, twakuomba utusikie.
Kwa ajili ya amani kati ya mataifa, ili vita na mizozo yote isitishwe, watu wapate kumtumikia Mungu kwa huruma na moyo na kujitolea kujenga jamii bora zaidi ya kibinadamu. E Bwana, twakuomba.
Ee Bwana, twakuomba utusikie.
Nyasaye Tata na Omwana na Omoika Omochenu, Omonene nakoiraneria mbuya mono ase eng'encho ya obuya bwao, gwatoraire gwatoikire ase enyomba ya Mtakatifu. Tata omuya twasabera abarwaire bare ase enyagitari ase chinka, Omonene obagwere amabera banyare konyora okogwena korwa asore. Omonguru otoigwe.
Nyasaye Tata omuya, twachire ase enyomba yaye mambia ya rero, togosabera chifamiri chiaito chichire na emerinde eyere emenge, oranchere togotoereru omonguru otoigwe.
Omonene Tata Nyasaye, twagwakire mbuya mono gwatorendire korwa ase obotuko, gwatoikirie ase enyomba yago rituko ria rero. Ore omosomo yare koba kagosoma ring'ana riago ritogong'ia ase chinkoro chiaito tonyare koba tokonyakorera Tata. Omonguru otoigwe.
Omuya Nyasaye Tata na Omwana na Omoika Omochenu, twachire ase enyomba yago koirana mbuya mono na gogosasima Nyasaye. Mbuya mono ase obuya bwao bwensi, twetigire ase ore Omonene one. Enasabire okonye omorembe Kenya, orambore okoboko kwao Nyasaye okonye ense yago. Omonguru otoigwe.
Omonene Tata Nyasaye, mbuya mono ase eng'encho ya ekeegwa kia obogima, gwatorendire korwa ewiki engima naende twainyorire tore moyo goikera bono iga. Tiga tosaberanie abagotu abare ase chinyomba batari koenyara, onyare koba ogosemeria ogokomenya. Omonguru otoigwe.
Lord Jesus, pray for our Armenta to come to Jesus. God hear us.
God bless us. Tuombee wagonjwa na wale ambao hawajiwezi. E Baba Mwenyezi, wawe na imani kama vile Paulo na Elia alikuwa na imani akapona. Bwana, twakuomba.
Mungu Mwenyezi, hizi ni sala za watoto wako na mengi yaliyo mioyoni mwetu tunayaweka kwako, tukiomba uyapokee, uyakubali, ili tuwe na imani, tuwe na matumaini, na changamoto tunazozipitia na machungu ambayo tunayapitia yasije yakatuangusha tukazama, bali tukuite wewe utushike mkono, Tuweze kutembea nawe na tuweze kushinda yale tunayoyapitia, ili tufurahie katika maisha yetu ya kifamilia, maisha yetu ya ujana kama vijana, maisha yetu ya kina mama, kina baba, ili tuweze kudhihirisha imani yetu. E Bwana, tunakuomba utusikie. Tunaomba msaada wa mama yetu Maria kwa sala, aendelee kutuombea ili nasi tumkaribie Kristo, tumshike Kristo mkono, Kristo atushike mkono, pamoja tukisali. Salamu Maria. Tunaomba yoyote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Engaki ya sadaka tokora na abana tobwate buna abana youth arabo abantu abana babwate in that order, lakini togocha ase mpangilio. Wazazi, patieni watoto wenu sadaka. Watoto